Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club na mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji ameeleza maono ya Simba Sports Club ni kuja kutawala soka la Afrika na kuchukua ubingwa wa Afrika.
Kuona Simba ikicheza mpira wa kiwango cha juu na kuwa bingwa wa Afrika. Huko nyuma watu walikuwa wanacheka, labda walikuwa wanafikiria huyu Mo sijui ameingiliwa mwendawazimu sijui nini, lakini tumefika kwenye quarter finals mara tano, tumepiga hatua kubwa. Kwa hivyo mimi na imani sana jamani, tukishirikiana kushinda tuzo la Africa Champions League tunaweza.
Aidha, mwenyekiti wa wanachama wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu ametupa jiwe gizani kwa maneno yanayoendelea ya utani mtaani baina yao na timu pinzani.
Na kuna watu ambao wanajisifia sana, sisi ndio tumepigania uhuru. Tumesoma vitabu vya historia vinasema kwamba klabu yao wao ilikuwa inaongozwa na watu malofa. Waliwezaje kusaidia kupigania uhuru wa nchi? Simba ilibeba watu wote ambao walikuwa ni well off. Tunazungumzia kina Sykes, tunazungumzia kina Rupia, tunazungumzia kina Mzee Kawawa. Hawa ni watu ambao walikuwa wana jitihada za mwanzo kabisa kutoa fedha na gharama za kupigania uhuru. Alafu unawezaje kusema jitihada za uhuru ulipigania wewe peke yako? Kwanza ulikuwa wapi?
Sio leo, toka zamani, mnyama hana mpinzani.
Simba Sports Club imefanya mkutano mkuu wa mwaka 2024 katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere leo Oktoba 6, 2024. Je, ipi hatma ya Simba? Ipi safari ya Simba? Unayaona malengo, maono na matamanio ya Simba Sports Club kukamilika? Dondosha komenti yako kwenye peji yangu. Langu jina naitwa